Ya kwanza mwaka 2025 Januari. Na tuwafungua na mada yetu ya mwaka huu. Our theme comes from the book of Genesis 49 verses 25 26. Mada yetu mwaka huu yatoka katika kitabu cha Mwanzo 49 mstari ni 25 26. Kuna baraka ambazo zatoka kwa mzazi wako. Kuna baraka anakupatia za mbingu, za ardhi, za matiti, za nyumba, yani za utumbo ya uzazi, na akitamka hizo baraka unakaa ukibarikiwa. However, anakutamkia baraka, lakini kuna vizuizi utakutana nazo katika safari ya maisha, iwe ni safari ya ndoa, ya biashara, ya wokovu. Lakini zile baraka ambazo zimetamkwa na mzazi wako itakuwa nguzo, itakuwa kitu ambacho kitazuilia, itakuwa nguvu maalum ya kupigana na vizuizi na vyote ambavyo vitakukujia njia yako ya kubarikiwa. Na hizo tamko la mzazi, hiyo tamko la mzazi itakupenyeza.
Amen.
Wewe si kama yule ambaye hakupata baraka kutoka kwa mzazi. Wewe si kama yule hakutamkiwa baraka na mzazi. Wewe utakuwa zaidi ya yule, kwa sababu kuna nguvu, kuna funiko, kuna ile inaitwa covering ambayo ni ya baraka ya mzazi ambayo itakutangulia mahala popote uendapo. Kuna majitu ambaye baba yako na mama yako mzazi alipigana nao na akawashinda. Haya majitu mzazi akiachilia tamko lile la baraka, haya atakuweza, kwa sababu yaliwezwa na mzazi. Si ukapiga Yesu makofi. Sema asante kwa mzazi aliyenileta katika dunia hii. Inua mkono wako, sema asante kwa mzazi akanileta dunia hii, akafanyika mlango nikaingia katika dunia hii. Tena ni yeye anabeba funguo za utajiri wa rasilimali. Baraka za mchanga ni yeye anabeba, anabeba baraka za matiti, mahali nilinyonya, anabeba mahali nilibebwa njia nini, utumbo wa uzazi, anabeba baraka za mbingu. Hey! Anabeba baraka za kiroho. Mzazi, heko, hongera mzazi ukanileta katika dunia hii. Hii ni ya maajabu na hii ni siri. This is a mystery many people have missed and they have become messed because they don't know. Mzazi si wa kupelekewa blanketi na mkate wa bofru. Mzazi si wa kupelekewa vitu vitu, timavisit unapitia supermarket. Unafikiri hawezi kujibaia? Anaweza. Mzazi anataka ukamtii, obey. Anataka ukamsikize. Neno lile ambalo alikusikiza ukalifuate, litafanya kazi katika maisha yako. Mzazi anataka your presence. Akakubeba miezi 9, ukanyonya mkiangaliana, akakulisha. Hey! Usi mzazi sio kupigiwa kasimu kasimu, how are you baba? Hata wengine wanamuitanga majina sitataja. Ukitaka salimia mke wako, hey, hey, hiyo ni sawa, cheza mchezo huo. Lakini mzazi wako si wa kuchezewa. Haleluya.
Amen.
Mtembelee. Na wakati unamtembelea kuna tamko anaachilia. Every time kuna tamko anaachilia. Hiyo ndio itapigana na majitu ambaye amekuzuilia, ambaye amekugojea kufisie usikapenye. Hallelujah.
Amen.
The blessing of the parents. Swali yetu mchana wa leo ni what type of blessing should a parent give to their children? Ni baraka aina gani wazazi wanastahili kuachilia pea wazazi wao? Hallelujah. Baraka ni za aina nyingi sana. Unaweza pewa ng'ombe, ngamia, Lakini nataka niongee na mtu. Hata yule mwana mpotevu, the prodigal son, Luka Mtakatifu 15, alipewa hizo, lakini aliishia kwa nguruwe na akatamani tena kurudi kwa baba, kwa sababu material blessings, ukiridhishwa baraka za mashamba na mifugo minus tamko la mzazi, itakuwa bure. Tumeona katika miji mkuu kama huu, watoto wameachiwa mali na baba. Mababa walikuwa mamilionea, mabilionea, lakini mzee akienda anazikwa na mali yake. Watoto wanaharibu, mke wake anaharibu, wake wake wanaharibu, wanakuwa hawana chochote, wanakaa magovu, ruins, hawana pesa, hawana chochote. Magari ilikuwa ya baba, wanaona ikienda na wengine. Manyumba yao wamelelewa humu ndani, mekaa makao ya wengine. Maduka yao, masupermarket, mahardware, mahoteli, marori ya transport, wanaiona ikipita tu, kwa sababu hakukuwa na tamko. Prodigal son akarudi kwa baba akiwa bure, merarukiwa, ananuka nguruwe. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie mwaka huu nikazifuate baraka za mzazi katika njia ya rohoni na mwilini, ili nikapate ufunuo na ufahamu wa kubarikiwa na mzazi wangu. Piga Yesu makofi. This is the way to go. Baraka ni nini? What is the definition of blessings? Inaweza kuwa nini? Number one, some kind of divine or supernatural aid or help or a reward. Ni aina ya kitu ambacho ni cha kiroho, kiungu, ambayo ni msaada au ni kipawa au gift, reward. It is some kind of divine or supernatural help or reward. Mzazi akitamka hiyo kitu inakuwa ni kitu ya kiungu, ni roho. Hebu tuseme ni roho ambayo itakuwa ikikusaidia ukianza kioski tu, kwa sababu ya tamko ile roho ya neno ambalo baba mzazi aliasilia, unainuka kwa sababu kuna nguvu zinakusukuma. Mzazi alipitia hapo akaachilia nguvu, sasa wewe ubarikiwe. Hutaanzia chini, you have a springboard, una mahali juu, kwa sababu mzazi amekuandalia. Na hii ndio ufunuo tunahitaji kupata. Tuache ujinga. Wewe unanisikia? Mzazi wako aliuza ng'ombe, akauza kiti chaba, akajinyima, akakupeleka shule, college na university. Kishafika kiwango ya kupokea wewe ukamsahau. Nisikie, yawezekana hutaki kusikia habari hii, lakini mimi ni sauti nimepakwa katika majira haya nikuambia urudi kwa mzazi ukapokee baraka. Wengine ni wezi, ni majambazi sugu. Mlichukua wasichana wa watu, mabinti ya watu, hujawahi rudi. Ewe jambazi, rudi ukapokee baraka za mzazi, ili mke wako mwache vurugu nyumbani, kuzozana kila wakati, mapepo tu inakuja tu mnazozana, kwa sababu hakuna roho ya mzazi. Mbaba hajaachilia mamlaka, authority juu yako. Msichana angali anasikia sauti ya baba, hawezi sikia sauti yako kwa sababu baba hajapokea kile ambacho ni haki yake. Achilia, rudi kwa mzazi, ili sauti, mamlaka iondoke kwa mzazi, mbaba au mama, Ikuje kwako wewe mwanaume ambao umemuoa huyo binti. Tamko itakusaidia kubadilisha mambo na anga yako itabadilika. Watu ambao walikuwa hawakutaki watakutaka. Waliokuona wanakukimbilia, wanatoka, wanatoroka, wanakutoroka, watakuwa wa karibu. Biashara ile ambayo ulijaribu kuguza ikawa ni kama haishikiki, itashikika. Ndoa yako itasimama kwa sababu kuna roho iliyopitia tamko. It is a pronouncement involving divine help. Yaani ni tamko ambalo linahusisha aina ya kiungu. Mzazi ni Mungu wa pili. Kuna Mungu Baba muumbaji, lakini mzazi wetu ni Mungu small g. Na wakati Mungu ananena, wewe umebarikiwa, anga yako imefunguka. Akitamka tu, kuna roho inachuka inaingia ndani yako ya kupenyeza, na unaingia kufaulu. Number 3. Oh Jesus. The act of declaring or bestowing favor or approval. Ni kama jambo wakati mzazi ametamka, ni kama jambo ya kukupatia kibali. Kibali. Unakaa mtu amebarikiwa, amependeka, mtu ambaye ako na kibali, favor. Oh, shalabahaba kabasante. Mimi nataka hiyo kibali. Sijui kama unataka hiyo kibali. Rudi kwa mzazi. Ati mzazi hajui kuongea Kiingereza. Shut up. Alikuzaa na Kiingereza. Ati hajui kuvaa vizuri. Alikuvalisha na akakunyonyesha, akakutoa mapupu. Sasa kwa sababu unajua kwenda bathroom iko na chawa, ati wewe uko mbele sana. Ulikuwa wapi wakati alikuwa ananyonyesha wewe akikutoa mabubu? Nisikie. Wakati huu, majira haya, ni wachache sana mno wamebarikiwa. Na nikisema hivyo, pengine utaona mimi sielewi. Kubarikiwa si magari, manyumba na vyovyote ambavyo vinaonekana maasset. Ni hiyo roho ya kudumisha kile ambacho uko nacho, hiyo ndio inaita baraka. That spirit kutoka mzazi ya kudumisha hizo baraka umepata kupitia elimu yako, umepata kupitia biashara unafanya, ili ikadumu, isikae kama mwana mpotevu, the prodigal son. Unahitaji tamko, spirit. John 6:63, Yesu akaambia mitume, maneno niyanenaye kwenu ni roho na yako hai. The words I speak unto you are spirit and are life. Roho hawezi kufa. A spirit cannot die. Ijapokuwa utapitia mabonde na milima, tamko la mzazi litafyeka, litaondoa majitu ya kimaisha, kwa sababu akitamka tu aseme mahali nilianguka nikawa na mwanguko, wewe hutapitia hapo, umepenya. Magonjwa yaliyenisumbua hayatakusumbua, umepenya. Utakaa buheri mwa afya. Kibiashara akaanza ikatitia ikadondoka, aseme wewe biashara utafaulu, utapata hiyo roho ya biashara na utapenya. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu swali sugu ni hii: why doesn't material wealth acquired improve or increase?
Sababu hakuna tamko ya baba, kuna tamko, hakuna baraka ya mzazi. There is no spirit upon your life. The spirit of blessings, the spirit of favor, the spirit of prosperity, the spirit of open heaven haikutamkwa katika maisha yako. Tuangalie katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Now the Lord had said unto Abraham, get thee out of your country and from your kindred and from your father's house unto a land that I will show you. And I'll make you a great nation, and I'll bless you, and I'll make your name great, and you shall be a blessing. And I'll bless them that bless you, and curse them that curses you. And in you shall all the families of the earth be blessed. So Abram departed as the Lord had spoken unto him, and Lot went with him. And Abram was 75 years old when he departed. Oh Lord, we thank you. The Lord spoke to Abram. Mungu akamsemesha Abrahamu. Siri ni hii, hamna material wealth Mungu alipatia Abrahamu. Soma Biblia yako mzuri. Mungu akamsemesha Abrahamu. Oh Jesus. Holy Spirit, Roho ambaye ni wa mavuno ongezeko, Roho ambaye ni wa upanuzi, Roho ambaye ni wa ubaji, naomba tuwe juu ya kila moja, juu ya kila mmoja wetu anayenisikiza mahala popote alipo, akapate ufunuo huu. Abrahamu hakupewa ng'ombe, hakupewa mashamba, hakupewa pesa ikiwa katika banki, shekeli, dhahabu na almasi. Hamna chochote alipewa na Mungu ambaye ni baba wa mababa, ambaye ni mzazi wa wazazi. Akatamkiwa baraka na akapatiwa mawaidha, akaambiwa Abrahamu, toka kwa watu wenu, toka katika nchi yenu, toka katika nyumba ya baba yako, na wenende katika nchi ambayo nitakuonyesha. Ufikapo katika hiyo nchi ambayo nitakuonyesha, nitakubariki na utakaa umebarikiwa, naye awaye yote atakubariki atakaa amebarikiwa, naye awaye yote atakulaani atakaa amejilaani. Sikia Abraham, sikia Abraham, toka, toka. Neno la kwanza, jambo la kwanza, upokee roho ya kubarikiwa ni kusikia na kupokea. You hear that which your parent has spoken unto you, and you receive it and embrace it. Abraham aliambiwa na Mungu. The Lord spoke. So the first step is the word spoken unto you. The word. Akasemeshwa neno. Akaambiwa nini? Toka. He obeyed. Neno la pili ni kutii. Obey. Abrahamu akatii. Hizi baraka za mzazi hazichukuliwi ovyo ovyo. Akamtii Mungu. He obeyed God. Na hii ni kimaajabu kwa sababu hakuwa anaona Mungu kimacho macho moja kwa moja, alisikia tu rohoni, toka, toka, akasikia sauti ya Mungu na akaobey, akatii. Kama vile tunaongea sasa, kuna mtu atapokea kile ambacho kinaachiliwa rohoni, atafuata hiyo spirit, atarudi kwa Mzazi wake ikiwa walikosana, ataenda apige magoti, aambie mzazi kanisamehe, na akikataa utarudi kwa mchungaji. Mchungaji ambaye amejielewa atakufungua, kama vile mtumishi wa Mungu Nabii Musa akafungua Rubeni. Rubeni alikaa amelaaniwa, Genesis 49, akamfungua katika Deuteronomy chapter 33 mstari wa 6, akamwambia Rubeni, ijapokuwa laana imekufuata imekaa juu yako ya kwamba hutaongezeka, kuanzia leo wewe utakaa umeongezeka. Ikawa hivyo rohoni na mwilini, Rubeni akaongezeka, akakaa amebarikiwa. Hebu nisikie tamko, spirit ikaachiliwa katika hali ya kusemesha. Abrahamu akaobey, akaondoka. Jambo la tatu, by faith akaondoka endako hajui, ni kusikia tu, enenda mahali ambapo nitakutuma, nitakupeleka, in your new geographical place of blessing. Mwaka huu na majira haya, kuna watu Mungu anaenda kuwasongesha, kuna watu Mungu anaenda kuwaonyesha njia ya mahali ya maeneo yao ya kubarikiwa. Kuna mtu atainuka katika maeneo mapya, atapata idea katika akili zake za kiroho, atainuka biashara, atapata mamilioni ya pesa. Mwingine atapata katika hali ya ajira, mwingine ni katika kilimo, mwingine ni katika mifugo, atapata kufaulu. Mwingine ni katika hali ambayo ni IT, atainuka, atainuka kwa sababu amesikia, amekubali, ameobey, na kwa imani akaanza kutekeleza. Ya tatu, Abrahamu akatoka, he departed, aende mahali hajui. Kwa imani lazima aondoke katika uoga, the fear of the unknown. Lazima uanze sasa miguu yako ya kiroho na macho yako na mikono ya kiroho yaanze kutoka mahali umekaa. Ni kama umepandwa pale mahali ambapo ni mashida, mahali ambapo ni kisirani. Lazima majira haya uondoke. Ni mahali, ni wakati wa kupokea baraka za mzazi, na baraka za mzazi Abrahamu akapokea kutoka kwa Mungu wa Israeli, baba wa mababa, akapokea baraka ambazo hazieleweki, baraka ambazo ni nyingi mno. Akainuka, and he grew great and great, and he waxed great and great, akawa ndiye mtajiri wa matajiri kwa sababu ya tamko tu. Hata wewe utapokea hiyo tamko na utabarikiwa, utakuwa juu, utakuwa juu katika biashara yako, utakuwa juu katika kilimo chako, katika transportation ya magari yako, utakuwa juu, masupermarket yako, mahali ya manguli, utakuwa juu. Biashara yako ambayo ni electronics itainuka, biashara yako ambayo ni ya manguo itainuka. Hey, ndoa yako itafaulu katika jina la Yesu. Tamko la mzazi, it is a spirit. It is a spirit. Ni tamko, ni tamko, ni tamko. Abraham akaondoka pale na mke wake. Hey! Baraka za mzazi zikikujia juu yako, mke wako hata kutoroka. Hapana, utaondoka katika maeneo ya kubarikiwa na mke wako, utaingia maeneo yako kubarikiwa na mume wako na watoto, hata kuku zako na bata, hata mang'ombe na mifugo, hata mashamba, utaingia katika eneo ya kubarikiwa. Haleluya. Hata mvua ikisuasua, shamba lako itakuwa ikionekana mafuta mafuta, matunda yako ya maavocado, parachichi itaonekana iko sawa, machungwa itaonekana sawa, kahawa yako na majani itaonekana sawa, hata mang'ombe yako itaonekana sawa. Watoto ndio hao watafaulu, kwa sababu kuna nguvu iliyo juu yako kutoka kwa tamko la mzazi, inapigana na kila aina ya majitu. Wewe ni mtu kufaulu. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo napokea baraka za mzazi, napokea baraka.
Nifizia. Kuanzia leo jua mzazi wangu ametamka, kuna nguvu ziko rohoni, nguvu za kiroho. Ondoka, ondoka majitu ya kupora na kuninyanyasa katika baraka zangu. Hey, ondoka, ondoka majitu yaliyosumbua wazazi wangu, wamepigana na wazazi wangu wakawashinda. Leo hamna nguvu juu ya maisha yako, hamna nguvu juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Mzazi hakuwa na gari, akanibariki niwe na magari, nimepokea magari. Mzazi hakuwa na maploti ya biashara, amenitamkia nibarikiwe na mang'ona na mabiashara, nimepokea maploti ya mabiashara. Mzazi hakuwa na masupermarket, akanibariki nibarikiwe. Hey, hata Abrahamu akatoka akaambiwa nenda katika maeneo yako ya kubarikiwa, go to your geographical place of blessing. Akatii, akaenda, akabarikiwa. Nami nachukua tamko la mzazi, mimi nitabarikiwa. Hey, napokea baraka za mzazi, napokea baraka za mzazi, nitapokea, nimezipokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nitainuka, nitainuka zaidi ya wote kwa jina la Yesu. Baraka, tamko la mzazi ni roho. It is a spirit. Rikubekabashanta. Naomba tusimame mukanisaidia tukashangilie wanaotutegea katika Facebook mwaka mpya, tuwasalimie mwaka mpya, tuinue sauti tukawasalimie. Happy New Year katika Facebook, inua sauti yako tuwasalimie, tuwasalimie kwa sauti katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah, for the Lord God Almighty.
Thank you.
Hallelujah, hallelujah, for the Lord God Almighty reigns. Hallelujah, holy, holy are you, Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy,
Holy.
holy are you, Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb?
Hebu sikia. Abrahamu akaondoka katika mahali ambapo alinyanyaswa akiwa na miaka 75. You are not late. Hujachelewa. Mungu anaenda kukubariki. Inawezekana ulikaa miaka 5 katika hiyo biashara, unasugua sugua haiendi, unaipulizia haiendi. Roho imekuja sasa, tamko ambalo lina baraka, inuka na utabarikiwa. Ingia katika maeneo yako ya kubarikiwa. Hiyo idea, hiyo wazo imekaa katika kichwa yako miaka mingi, inuke sasa. Maroho yote ya uoga, kauka, ondoka katika mawazo ya wapendwa. Hawa ni mamilionea, ni mamulti milionea, hawa ni watu wanaenda mbali. Katika jina la Yesu, jihisi wewe ndio unastahili kuingia katika hiyo eneo la kubarikiwa, kwa sababu mzazi ametamka. Thank you, Jesus. We thank you, Lord, this far. Tunakushukuru ubali huu Mungu wetu. Twashukuru ili neno ambayo ni mada ya mwaka huu ikatusaidie zaidi ya yote, tukapokee baraka za mzazi. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu na kuamini. Amen. Shangilia Bwana, umebarikiwa.